Товарищ Владимир Владимирович Путин.
Уважаемый товарищ председатель, дорогие друзья,
존경하는 조선민주주의인민공화국 위원장 동지, 존경하는 벗들.
позвольте еще раз сердечно поблагодарить вас, товарищ Ким Чен Ын, всех наших корейских друзей за приглашение посетить вашу замечательную гостеприимную страну с государственным визитом.
나는 다시 한번 훌륭한 나라인 조선민주인민공화국을 국가 방문을 초청해 주신 존경하는
Ziara hii inaashiria kwamba nchi hizo mbili, Urusi na Korea ya Kaskazini, zimeazimia kuimarisha ushirikiano wao ambao ushirikiano huo ni wa kihistoria. Urusi ya zamani, yaani ule muungano wa Kisovieti, uliisaidia Korea ya Kaskazini katika kile kipindi ambapo babu wa kiongozi huyu wa sasa ambaye alikuwa ni Kim Il Sung alikuwa na ushirikiano mzuri na Urusi tangu wakati huo. Sasa kilichofikiwa katika hayo inayoeleza kwamba ni mkataba wa kimkakati zaidi ni kwamba Urusi itanufaika kwa kupata msaada zaidi wa silaha kutoka Korea ya Kaskazini na halikadhalika Korea ya Kaskazini kupata utaalamu wa wataalamu wa Kirusi katika sekta ya teknolojia.
Ndio, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mkakati wa Magharibi wa kuitenga Urusi umeshindwa.
Umeshindwa kwa maana ya kwamba tusisahau nchi hizi zote mbili, Urusi na Korea ya Kaskazini, zimewekewa vikwazo na nchi kadhaa za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Kwa hivyo wao wanahisi kwamba ni ushindi kwa wao kuweza kukaa pamoja na kuwa na mshikamano, wakati ambapo kwa nchi za Magharibi ziara hii inazitia wasiwasi kidogo kwa mwelekeo wa kile kinachoendelea katika vita kati ya Urusi na Ukraine.
Na unadhani sasa hali hii inadhoofisha uwezo wa jumuiya ya kimataifa katika hatua zake za kuyawekea vikwazo mataifa kadhaa kama Korea Kaskazini au hata Iran ambayo tumekuwa tukishuhudia mataifa hayo yamekuwa yakiimarisha mahusiano yake na Urusi?
Vikwazo bila shaka vitaendelea kwa sababu nchi hizo bado ziko katika mvutano na nchi za Magharibi. Kwa hivyo vikwazo dhidi yao vitaendelea. Marekani na nchi nyingine za Magharibi bado zitaendelea kuwa na wasiwasi, na swali kubwa hivi sasa ni iwapo vikwazo hivyo kweli vimeweza kufanya kazi kama ilivyotarajiwa. Lakini kuna tahadhari moja ambapo wakati tunazungumza kuhusu jumuiya ya kimataifa, nafikiri neno hili linatumiwa vibaya, kwa sababu mara nyingi jumuiya ya kimataifa inakuwa ni kama kwamba nchi nyingi duniani zimekubaliana na swali fulani, lakini ukiliangalia kwa undani inakuwa ni zile nchi za magharibi ambazo zina uhasama na upande mmoja kuhusiana na swali husika.
Ndio, baada ya ziara yake huko Pyongyang, Putin ataelekea pia Vietnam. Na katika miezi ya hivi karibuni tumeona kwamba viongozi mbalimbali wa Marekani, Ulaya na sasa Putin wanaelekea huko. Hii ina maana gani? Na unadhani Vietnam itaweza kweli kuwa na usawa katika ushawishi wake huu?
Vietnam ni nchi ambayo kwa kipindi kirefu imekuwa ikitoa sura ya kwamba isingependa kuelemea upande wowote katika masuala makubwa ya kimataifa. Vietnam kwa hivi sasa inachukua msimamo wa kwamba ni dola huru yenye mamlaka ya kuweza kuamua mshirika ambaye ana manufaa kwa nchi hiyo. Kwa hivyo nchi za magharibi zinazidi kuwa na wasiwasi, lakini tukumbuke kwamba Vietnam inahitaji kuimarisha hali yake ya kiuchumi, imefungua milango ya kiuchumi, marekebisho ya kiuchumi ambayo pamoja na kuwa ni nchi ya kikomunisti kama ilivyo China, lakini inafuata ule mfano wa China wa marekebisho makubwa ya kiuchumi kwenda sambamba na sera zake za kisiasa, kama vile marekebisho yalivyoanzishwa kule China na Deng Xiaoping aliyekuwa mwenyekiti aliyemrithi Mao Zedong.
Alikuwa ni mwandishi mstaafu wa DW huyo Muhammad Abdurrahman, kama nilivyozungumza naye.